Okay, karibu katika Dr. Luka Media. Kwa siku ya leo tutazungumzia hatua ambazo unapitia wewe kama mwanamke au mwanaume. Hii swali waga wanajiuliza, utajuaje mwanamke amefika kileleni? Hii kwa somo hii ya leo majibu yako yatajibiwa na mabadiliko ambayo mtu anapitia anapoanza kuwaza mahusiano, yani namna ya kufanya ile tendo la ndoa na kuendelea. Huku kuna kuwepo na mabadiliko ambayo inaanza mwanzoni hadi mwishoni. Kwa siku ya leo tutazungumzia kwa general, kwa mwanaume na kwa mwanamke wote haya mabadiliko. Kama inavyoonekana, inasemwa ni mwongozo wako wa mzunguko wa mwitikio wa sexual response, yani wa kufanya ngono. Lakini tendo la ndoa kwa waliooana, kwa sababu neno ngono sio nzuri sana. Mzunguko wa mwitikio wa tendo la ndoa hurejea mfuatano wa mabadiliko ya kimwili, yani hizi ni hisia, mabadiliko ya kimwili na hisia ambayo hutokea mtu anaposimuka kushiriki katika tendo la ndoa na shughuli zingine ambazo zinaweza zikachochea nini haya matendo ya kushiriki tendo la ndoa. Sasa haya mabadiliko ndo tutaanza kuziangalia, ni mabadiliko gani ambayo mtu anapitia unapoanza kuanza kushiriki tendo la ndoa hadi unapokuwa inafika hitimisho. Hii ni kwa ufupi tu. Hii ni excitement, plateau, orgasm na resolution, ambao utasikia mtu anakuambia nimefika orgasm au utajuaje mwanamke amefika orgasm. Ko ni kaa kwa kusikiliza. Tutaanza stage moja, excitement, plateau, orgasm na resolution, na zote zitakuwa katika lugha pendwa. Awamu ya kwanza, hii stage ya kwanza inaitwa nini? Msisimko. Sasa msisimko kwa lugha ya kigeni ndio inaitwa nini? Excitement. Hii ndio ile ni ile awamu ya kwanza ya msisimko ambao unasisimka. Inaweza kudumu kutoka kwa dakika chache hadi masaa kadhaa. Hii inakuwa na mabadiliko yafuatayo ambayo unaweza ukaona pale unapotaka kuanza kushiriki tendo la ndoa. Kwanza ni badiliko hii ni hii hapa, ni unakuta ni mvuto wa misuli huongezeka, mvutano, yani misuli hata ya ume nini unashangaa inaanza kuongezeka. Hata yani kwa upande wote, kwa upande wa mwanamke na kwa upande wa mvulana. Kingine ambayo ni unakuta mzunguko, kiwango cha moyo una ile kupumua, ile upumuaji unaanza kuongezeka. Kama unataka kushiriki tendo la ndoa, unashangaa mapigo ya moyo yanaongezeka, kwa hiyo na upumuaji inakuwa inaongezeka. Ngozi kuwaka, inaweza hata mwili unaweza ikashangaa mwili kama ngozi yenyewe inashangaa inaanza kuonyesha nini? Mabadiliko. Na kwa upande wa kike kama hapo unakuta chuchu kuwa ngumu au kusimama. Kama mke unakuta zile chuchu zake zinakuwa nini? Inaanza kuwa ngumu au zinasimama. Ukishika unahisi kabisa ni ngumu, yani mwanamke, yani hapo naye kama mwanamke naye anakuwa katika hiyo stage ya kwanza. Nyingine, mtiririko wa damu sehemu za siri huongezeka, yani hii huongezeka. Hii inatokana na nini? Na uvimbe wa kisimi kwa mwanamke na ile labia. Labia ni zile labia, ukisema labia ndio zile mdomo wa uke, yani midomo ya ndani na kuna midomo ya nje. Kusimamishwa kwa uume kwa mwanaume, hapa ndio unakuta sasa mwanaume ile uume unaanza kusimama. Na hapa kwa upande wa kike unakuta ile sasa sehemu yake ya uke unaanza kuwa nini? Zile maji maji ambazo zinalainisha zinaanza kutoka, yani zile vilainishi unakuta uke unaanza kuloa. Na hapa nyingine hizi ambazo ni kama zile vile unakuta zile kwa mwanamke unakuta zile kuta za uke zake zinaanza kuvimba, yani zinaongezeka, haziwi kama kawaida, zinaanza Kuvimba, yaani kuna mabadiliko yanaonyesha katika hiyo upande. Lakini upande kwa mwanaume napo unakuta korodani ya mwanaume huvimba na ukaza na kuanza kutoa kiovu na kilainishi. Unakuta zile korodani nazo zinaanza kuvimba kwa kiasi fulani. Hiyo ni awamu ya msisimko, yaani kusisimka. Ndio kama in summary unaona tunaona kwa upande wa mwanaume na kashangaa zile mapigo ya moyo, upumuaji, hata na misuli yake ya chini inaanza kuongezeka na mashine inapelekea damu inakuja zile kwenye zile misuli ya uume na inaanza kusimama. Lakini hii plateau ndio hii hapo, unaona ni plateau kama hii inavyoonekana hapa kwenye picha hii hapa. Kwa hii excitement, yani ile msisimko ikianza kutoka sasa unapanda sasa, zile hisia zinaanza kuja sasa. Hii hapa inaitwa tambarare kwa Kiswahili, kwa lugha ya kawaida. Kwa hii ni hatua ambayo nayo unapitia. Hii hatua na ina mabadiliko, na mabadiliko yake tutaona kama yafuatayo. Hii mabadiliko yenyewe ndio unadumu hadi mtu anafikia kileleni. Ukisikia mtu amefika kileleni, ndio hii akitoka tu plateau hii ndio inabaki hadi mtu atakapofikia nini kileleni. Ndio maana inaitwa orgasm. Yaani mabadiliko yaliyoanza katika awamu ya kwanza yanaimarishwa. Yaani zile mabadiliko ambayo umekuta katika awamu ya kwanza, hata kama ume ulisimama, unakuta inazidi kusimama, yaani hausimami kama vile ulivyosimamisha mara ya kwanza. Inashangaa, msuli unazidi kukaza. Uke unaendelea kuvimba na kutanuka na kuongeza kwa mtiririko wa damu, na ile uke unazidi tena kutanuka. Na mwanamke akivimba, yani akishaanza kupata tu zile majimaji ambazo zinatoka kwa mwanamke zishaanza kuwepo pale kwenye sehemu yake ya uke, na ile inatanuka. Sasa ikitanuka ndio maana unakuta uume wote unaweza ukaingia kutokana na hiyo mabadiliko katika nini. Na unakuta sehemu nyingine kinembe cha mwanamke huwa nyeti sana, huenda hata kuwa chungwa ikiguswa, na hujirudisha chini ya kisimi ili kuepuka. Yaani unakuta kuna kinembe na kisimi. Hizi somo nitaizungumzia siku nyingine vizuri kabisa katika kowe kikubwa unakuwa tu pamoja. Okay, msisimko wa moja kwa moja kutoka kwenye uume, yaani ile msisimko unazidi kuongezeka. Tezi dume ukaza. Hii tezi dume ni sehemu ambayo hizi ni tezi ambazo mwanaume anazo, zipo nyingi. Kwa hiyo naye ni ambayo inasaidia inazidi kukaza, ipo kwa ndani, huwezi ukaiona kwa macho. Ndio ukisikia mtu ana tezi dume, unakuta hii tezi dume umevimba. Ndio inapimwa kama kawaida inavyojulikana. Kupumua, mapigo ya moyo na shinikizo la damu huendelea. Pressure nini ya kusukuma damu inaongezeka. Misuli inaweza kuanza kukaza, yani misuli misuli zinaanza kukaza kutoka miguu na mikono. Inaongezeka. Kwa hiyo yani hii ni kuimarishwa tu zile sehemu na inaongezeka, yani zile plateau inaongezeka, inakuwa katika hali yake ya inavyotakiwa kabla hujaanza kushiriki tendo la ndoa. Sasa hizo umeshiriki, sasa utashumu unaendelea kushiriki ile tendo na hii uko katika hii stage ya pili, hii ya pili, hii hatua ya pili unapitia, kwa sababu hii ya pili ndio unapeleka pale unaenda kufanya, kwa sababu hii inadumu hadi pale utakapofikia orgasm au utakapofikia mtu kufikishwa kileleni au we mwenyewe kufika nini kileleni, kwa sababu wote tunafika kileleni, mwanaume mwenyewe anafika kileleni na mwanamke mwenyewe anafika kileleni. Saa orgasm saa hapa ni kitu cha muhimu kwa sababu hii ni somo nzito sana. Orgasm leo utafahamu ukisikia mtu kufika kileleni na maana gani. Ndio hiyo orgasm, kufika kileleni, namba 3, hatua ya 3. Kawaida nakwambia hii ni mshindo wa kileleni, yani kileleni cha mzunguko wa mwitikio wa ngono, yani zile hatua ambazo unapitia. Ni awamu fupi zaidi kwa ujumla, hudumu sekunde chache tu. Kwa hiyo awamu ambayo inadumu kwa muda mrefu ni ile ya plateau tambarare, ile ambayo tumetoka kutoka hii. Lakini orgasm yenyewe haidumu sana, ni sekunde chache tu, haikai kabisa. Na leo utaielewa vizuri.
Ni awamu fupi sana. Tabia za jumla za awamu hii ni pamoja na zifuatazo. Saa tabia hizi, sifa ya kwanza unasikia hii mikazo ya misuli isiyo ya hiari huanza. Kuna misuli ambayo inaanza ni automatic hata kwa mwanaume au kwa mwanamke. Ngoja ni mfano, hata kama mwanamke anataka kufika kileleni, unakuta zile misuli za uke inaanza kukaza yenyewe. Kama ukiwa ume wako ukiwa ndani ya uke, utasikia, utahisi kabisa ile uke wa mwanaume inaanza kukaza. Shangaa inakaza hata ume kabisa, yani unajua hiyo ndo nafikia hapo kileleni. Na shinikizo la mapigo ya moyo na kupumua viko katika kiwango vya juu zaidi, na ulaji wa haraka wa oxygen. Yaani hapo ndio unataka oxygen inatumika sana, kwa sababu unakuta mapigo ya moyo inaongezeka na unahitajika oxygen, kwa sababu mwili inatumia oxygen, inakuwa inalika kwa wingi. Misuli ya miguu inasisimka, yaani unakuta ushangaa hata kwa mwanaume unashangaa mnakaza mguu hii. Kuna kutolewa kwa ghafla kwa nguvu za mvutano wa kijinsia. Yaani hapo, yani mambo ambayo ukianza kufika kileleni ndio unasikia yani kama wote mnafika kwa pamoja, unashangaa yani kama hisia zenu zile mnashiriki. Yaani mnakuwa mmeshikana, yani kuna jinsi, ndio maana nakwambia hata kushiriki tendo ya ndoa inaboresha nini? Inaboresha mahusiano yenu. Kitendo kitu cha kushiriki tendo la ndoa inaboresha mahusiano yenu. Lakini mbali na hapo unakuta hata kama unashiriki tendo, yani tendo la ndoa, yani umfikishi mke wako kileleni, yani zile mahusiano unakuta mahusiano yana kama yanakuwepo, lakini yani hayana nguvu. Lakini compare huyo mahusiano ambayo huyo jamaa anayo, halafu na yule mtu ambaye wanafika wote kileleni, yeye na mume wake au yeye na mpenzi wake au na mtu yeyote ambaye ameshiriki naye, alafu amfikisha, alafu compare mahusiano yao, yani ile hisia zao, yani wanavyopendana, inakuta ni tofauti kabisa. Unakuta yule anayeficha unapendana vibaya mno, yani ile kuna hisia zinabadilikana pale, yani wakati unamfikisha mtu kileleni au we mwenyewe mnafikishana kwa badiliko sana ambaye anasaidia katika nini, kujenga na kuendeleza upendo. Kwa wanawake misuli ya mkataba wa uke unakaza kama nilivyokuambia. Kwa upande wa mwanamke unakuta zile misuli, yani ile misuli ambayo ipo sehemu ya uke inaanza kukaza. Ile ni mojawapo ambayo nitakwambia huyu mwanamke anafika kileleni. Hata wewe kama mwanaume ukihisi kuna vitu vinaanza kukaza ndani ulipoingiza mume wako umeshiriki, lakini unashangaa ile uke unaanza kukaza, ujue hapo mwanamke anafika nini, kileleni. Uterus pia hupata mikazo na midundo. Hii ni sasa zile sehemu za ndani ambao huwezi kuwaona kwa macho. Kwa mwanaume mikazo na mdundo wa msuli kwenye sehemu ya chini ya uume husababisha na yaani kwa chini uume wa mwanaume kwa chini unakuta kuna mdundo, kwa sababu ile kuna mdundo ile ndio inasababisha yani ile mwanaume anaanza anamwaga, yani kumwaga zile shahawa. Ile inapelekea kumwaga shahawa na anashindwa kabisa, kwa sababu misuli ya zile ya hiari ambazo huwezi ukajicontrol wewe mwenyewe zinaanza kufanya kazi. Kwa unakuta na unamwaga zile shahawa kama hivi. Hizi ni baadhi, na hii nyingine ni aina ya ulazima. Nakwambia upele au mshindo wa ngono unaweza kutokea kwenye mwili mzima. Yaani hii mshindo hii inatokea, yani mfano mtu akishamwaga ile, yani unakaza afu na sijui hata nikuelezeaje hii, nadhani unajua ile mshindo ambao unatokea pale unapomwaga, yani ile unapopeleka kumwaga ile ndio huyu unasikia mshindo huu. Hiyo ni hatua katika kufika, yani hizi ndio dalili zote za kufika orgasm. Kwa mwanaume ndio unakuta anamwaga ile msuli na kaza zile wanakabana, kama ni kukabana zile hisia zinaanza kubadilika nini. Lakini kwa mwanamke unakuta zile msuli ya uke nayo inakaza, inaanza kukaza na kujiachia, kukaza na kujiachia. Lakini tunaangalia mambo za kusiji kumkonyeza mwanamke, yani mwanamke kukojoa wakati wa tendo la ndoa inamaanisha nini. Kwa kikubwa wewe ni subscribes na usiwe unakosa vipindi vyetu. Na hatua ya mwisho ni azimio. Yani hapa wote tumefika kileleni sasa, azimio. Sasa inaitwa resolution, yani ile mfano kama mwanaume ukifika kileleni unakuta Ile hali unarudi, yani kama unapumua natulia. Hata kama mwanamke yani ukimfikisha kileleni lazima yani atakubana, yani anarudi afa anajishikilia, kama ni kushika na kushika, alafu nashangaa naacha, yani kama amerudi katika hali fulani hivi ya kupumzika, yani analala kabisa. Unashangaa kama muda mwingine hata unaweza kashangaa unalala tu hivyo ghafla usingizi unawachukua. Hii hapa ndo yani ile resolution. Mwili unarudi katika wakati wa azimio, mwili polepole urudi kwenye kiwango chake cha kawaida na kufanya kazi. Sehemu za mwili zilizovimba na zilizosimama urudi kwenye saizi ya rangi yao ya awali. Na kitu ya awali. Kuna rangi, hizi rangi sema sija kuzungumzia hii, kuna sehemu kuhusu hizi rangi. Kuna sehemu ya rangi. Mfano ngoja nikuonyeshe hapa. Mfano mwana hii katika awamu ya hii hatua ya pili, kuna msuli, yani uke wa mwanamke unageuka inakuwa zambarawe. Hii hapa ngoja nikuonyeshe hapa vizuri. Ngoja nikuonyeshe vizuri vizuri. Hii hapa. Hii hapa. Yaani hii mfano hii katika ilikuwa ni hatua ya pili ambayo ilikuwa ni tambarare. Yaani mwanamke anavyozidi kusimuka zile sehemu yake ya uke, yani kwa ndani, ile rangi unabadilika. Yaani haiwi kama unavyoiona kama kawaida, inakuwa ina rangi ya zambarau kutokana na msimuko ambao anao. Haya. Kwa turudi katika hii sehemu ya mwisho ambayo ni relaxation au azimio, yani ile pumziko lile nzito baada ya kufika kileleni. Ndio unakuta unakuwa katika hii hali ya kawaida. Una ile zile sehemu za mwili zinarudi katika hali yake ya kawaida. Awamu hii inaonyeshwa na hisia ya jumla ya ustawi, urafiki ulioimarishwa na mara nyingi inakuwa na uchovu. Hapa ndio mnasema urafiki kwa sababu mnakuwa kama nilivyoelezea pale, lakini unakuta inaambatana na uchovu. Mtu ukishamaliza unashangaa kuwa na uchovu. Sasa hii katika hatua ya mwisho kuna kitu nataka nizungumzie. Huwa inatofautiana kuna kwa mwanamke na kwa mwanaume hii relaxation. Yaani kwa mwanaume saa zingine atahitaji sekunde. Mfano ukishamwaga goli la kwanza, kwa mwanaume atakuwa anahitaji muda fulani, dakika kama dakika 15 naye apumzike, yani na kuendeleza nini? Ngono. Yaani kuendelea na ile tena. Lakini kwa mwanamke inachukua tu sekunde chache na anaweza akaendeleza tena kwa, yani akaendelea kufanya hiyo tendo. Muda kipindi cha kinzani hutofautiana kwa kati ya wanaume na kawaida urefushwa na uzee, mfano kama. Lakini hapa kitu ambacho nikizungumza ni kuli katika hali yako ya kawaida kama mwanaume, lakini kwa mwanaume inakuwa ni inachukua muda tena kurudia. Mfano ukimwaga bao la kwanza huwezi ukarudi, unaweza ukarudi, lakini kuna muda fulani inatakiwa ile kutoka kumwaga ile upumzike kama dakika 10 na ngapi hivi tena unaendelea, sio papa. Lakini kwa mwanamke ni inarudi katika hali yake ya kawaida ya chap, na anaweza akafanya tena akafanya tendo la ndoa na mtu mwingine na akafikisha tena, ukitofautisha ukilinganisha na mwanaume. Lakini ambacho sema ambayo nilikuwa nataka nikazie ni hii hapa, hii orgasm, kufika kileleni. Ngoja hii hapa, kufika kileleni hapa kuna kitu nataka nikazie, kitu ambacho ipo humu katika orgasm, kufika kileleni. Hii kufika kileleni hii nitaizungumzia vizuri kwenye video yake tu mwenyewe, video moja kabisa, video kama video moja yake tu hapa nitazielezea vizuri. Kuna vitu ambavyo sijazigusia humu kwa sababu nilikuwa nakusummarize kwa ufupi, ni hatua tu ambayo nilikuwa nakuonyesha. Sasa hiyo orgasm nitataka ni special topic, yani nitakuwa tunaanza nitaidiscuss mwanzo mwisho, yani usikose. Kikubwa usubscribe ili uwe usikuwe unakosa vipindi vyetu, tunakuwa pamoja. Asante na tuendelea Kwa pamoja katika channel hii, kikubwa ni kusubscribe na kulike. Asante.